Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Mambo, karibu kwenye SalamaNa asante kwa kujiunga na sisi popote pale ulipo. Kwenye meza hii ni mimi na washikaji zangu na watu ambao tunafahamiana, ambao stori zao bila shaka zitakufanya ujifunze jambo fulani kutoka kwao, na hiyo ndo nia na madhumuni yetu. Karibu kwenye SalamaNa BILLNASS. Vipi? Nataka niseme viaje ni aje?
Miaji. Ah, ni poa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajali.
Au sio?
Yeah.
Anajalia nini pale?
Mengi mengi, pumzi, uhai, na baraka nyingine nyingi tu.
Au sio?
Yeah.
Zawadi gani ambayo umepewa hivi karibuni?
Ah, nimepata mtoto. Ah, hiyo ni zawadi kubwa sana.
Okay. That's nice.
Yeah.
Msichana au mvulana?
Binti.
Kabinti.
Yeah, kabinti.
Ujue Mungu fundi sana.
Kwa nini? Watu wengi wanasema hivyo, lakini kwangu mimi naweza kusema labda ni tofauti kidogo.
Watu wanasema hivyo kwa sababu gani unadhani?
Watu hufuata labda historia, unajua vitu ambavyo huwa vinatokea then wanakamilisha majibu yao kwamba hii itokea sababu hii kwa sababu imetokea mara kadhaa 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 kadhaa. Lakini kwangu mimi naweza kuwa tofauti kwa sababu mimi kwetu tumezaliwa wanaume wawili na mama yangu alikuwa anatamani sana kuwa na mtoto wa kike, lakini hakupata bahati hiyo. Kwa hiyo nilikuwa namsikia mara nyingi mamangu analea watoto wa mama mkubwa, mama mdogo wa kike, anatamani sana kuwa na mtoto wa kike. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu siku moja niwe na mtoto wa kike kama zawadi kwa mama yangu. Na nilikuwa nasali kabisa kama nikipata mtoto nipate mtoto wa kike.
That's really nice.
Umeona? Lakini baadaye kakaangu akapata binti. Mtoto alipopata kakaangu binti nikasema tayari ni zawadi kwa mama, nikawa natamani wa kiume, lakini unajua tayari nishasali sana kuhusu mtoto. Kwa hiyo naamini ni Mungu tu alijibu maombi yangu.
That's nice. Kwa vile ambavyo sisi tunavyovifikiria sivyo.
Naamini sivyo, kwa sababu ilikuwa ni maombi yangu kwa muda mrefu. Mimi naamini tu ni Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu.
Unadhani sisi tulikuwa tunafikiria nini?
Vile ambavyo mnafikiria. Na watu wengi wanasema ukiwa mtundu mtundu hivi ni mara nyingi hujitokeza uzao wa kwanza unapata binti. Au unaweza kupata mabinti kwa wingi. Yeah.
Kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani, si ndio?
Malipo ni hapa hapa duniani.
Okay.
Huenda ikawa. Yeah.
Okay. Unaamini kwenye hilo?
Kwa hesabu za haraka haraka kwa marafiki zangu wengi inaweza kuwa, inaweza ni hayo maneno yako mbali sana na ukweli. Yeah.
Kwa hiyo katika maisha yako huyu ni mtoto wako wa kwanza, ya?
Naamini hivyo. Naamini mtoto wangu wa kwanza. Na ni
Kwa sababu hamna mtu ambaye ameshaikuja kugongea akakwambia.
akaniambia na ujauzito wako au na mtoto wako, haijawahi kutokea kabisa. Yeah, so,
Okay. Waisraeli.
Ndio.
Wao ni watu wa details sana na ni watu wa tamaduni sana.
Ndio. Ndio.
Mwanamke anapokuwa na mimba wanakuwa wana, yani malezi ya mwanamke yanaanza pale anapokuwa na mimba, kwa sababu wanaamini mtoto anaanza kutengenezwa akiwa yuko tumboni.
Ndio. Sahihi kabisa. Tumboni, sahihi kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinabadilika, sawa?
Ndio.
Aina ya chakula, aina ya mazungumzo, aina ya mziki ambao wanasikiliza, yani they are into details, kwa sababu hapo ndo mtoto anapotengenezwa fikira na ubongo na mambo yote.
Ubongo, kila kitu.
Kwako wewe ilikuwaje? Najua wewe sio Muisraeli, lakini ilikuwa vipi wakati wa kipindi cha mimba?
Yeah.
Ulikuwa mkali au ulikuwa like cravings tu hizo mwache afanye, ama ilikuwaje?
Kwangu mimi nilijitahidi sana kuendana na hali. Nilikuwa namsikiliza sana mwanamke wangu kitu anachohitaji kwa wakati huo. Nilikuwa karibu, niliacha vitu vingi sana kwa ajili ya kuhakikisha swala lake yeye linakuwa sawa, kwa sababu na mimi nilikuwa nahitaji sana kuwa na mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo nilijitahidi. Kuna vitu of course, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, kwa kuna vitu wakati mwingine nilikuwa, lakini vitu vyote ambavyo alikuwa havipendi nisifanye kwa sifanyi.
Yeah. Mm.
Ya, kwa nilikuwa kama mtumwa fulani kwa wakati fulani. Ya.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya vitu vingi, anachohitaji kula kwa wakati huo, anachohitaji nini, yani care ilikuwa ya namna hiyo. Lakini vitu vingine tulikuwa tunakaa tuna Google, tunauliza madaktari vitu gani anatakiwa, vitu gani anatakiwi. Ya.
Mm. Hospitali baada ya kwamba ndo anaenda kujifungua sasa, ulienda naye mpaka zile za ndani kabisa, nini kuangalia anapotokea dogo, kila kitu, au uliogopa?
Ndio. Yeah. Nilienda naye, kuna sehemu niliogopa, lakini nilikuwa naye yani kwenye karibu hatua zote. Yeah.
Mm. Interesting.
Yeah. Na ilifanya pia yani kutoka siku ile niliheshimu sana wanawake, kuanzia mamangu, yaani mwanamke yoyote katika ulimwengu. Mimi ninastaajabu sana kuona mwanaume anapiga mwanamke, kwa sababu nyinyi ni viumbe I say vya kitofauti sana, lakini wajibu wa kuzaa kwanza tu kwenye mimba, vipindi ambavyo alikuwa anapitia mke wangu kwenye ujauzito, bahati nzuri yeye alikuwa mjasiri, anaweza kufanya hata show nini, lakini wakati mwingine alikuwa anaumwa, anaweseka, anapata zile vitu ambavyo kwa mimi nilikuwa naona ni kazi kubwa sana.
Mm.
Kwenye kujifungua ndio ilifanya nikaona, yani toka pale nimekuwa na mtazamo tofauti kuhusu wanawake, mabinti, ya sana
Mm. Kwa kama ungekuwa unaweza kurudi nyuma usingekuwa ungefanya baadhi ya mambo, si ndio?
kabisa kabisa kabisa.
Okay. Jina lako la serikali unaitwa nani tena?
William Nicholaus Lyimo.
William.
Yeah.
Hilo la kwanza.
Yeah.
La kurithi ama
Yeah, ni la kurithi. Marehemu babu yangu alikuwa anaitwa William. Yeah. Mzaa mama.
alikuwa mtu aina gani?
Yeye amefariki.
Yupo? Mungu amrehemu.
Amefariki mwaka 2017. Yeah. Yeye alikuwa ni anadili na mambo ya kilimo, agriculture, na alikuwa ni mbobezi kabisa, ni mmoja kati ya watu wa mwanzo kabisa aligundua mashine fulani hivi ambazo zinachakata mkonge, zinaitwa ni corona, zile mashine zinaitwa. Kwa hiyo alikuwa ni anatengeneza mwenyewe, alibuni akawa anatengeneza mashine za Kiswahili zinachakata mkonge, na hiyo ndio biashara yake ya mwisho ilikuwa kubwa mpaka anafariki. Kwa hiyo alikuwa ni mbobezi kwenye masuala ya kilimo hususan mkonge.
Mm.
Kwa mwanzo alikuwa Tanga kuna Rally Estate, akaenda China Estate, katika hizo kampuni za mashamba, kwa alikuwa tu ni mkurugenzi kwenye mambo ya mkonge nini hivyo, anapanda panda vyeo. Baadaye akagundua mashine zake, kwa hiyo ndo akawa anafanya biashara zake. Morogoro alikuwa na mali, alifanya Tanga, akawa Morogoro huko kuna sehemu kunaitwa Dumila, yeah.
Mm.
Lakini alikuwa ni mtu wa kilimo na alisoma kwa kiasi chake, yeah.
Una vitu vyovyote ambapo unafanana naye unavyodhani au unavyoambiwa story?
Baadhi. Babu yangu alikuwa mcheshi, alikuwa anaongea sana. Hiyo mimi pia ninayo.
Mm.
Anaongea na kila mtu na nini, unaona. Alikuwa mtu wa watu. Kwenye masuala ya kilimo mimi sipo sana, lakini yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kilimo, muda wote anasoma vitabu vya kilimo na nini. Na alifanikiwa sana, alikuwa ni tajiri, umeona. Kwa hiyo vitu vichache sana nimechukua kutoka kwake. Japo ni mtu ambao natamani vitu vingi kutoka kwake.
Mm.
Alikuwa ni mtu wa kipekee sana.
Mlikuwa washikaji?
Sana. Tulikuwa washikaji sana. Na bahati mbaya wakati anaumwa hii hadi anaenda kufariki, alikuwa ananiita sana. Sema nilikuwa nimesafiri, nilienda kwenye Coke Studio Kenya, wakati nimetoka Kenya nikaenda South Africa kushuti wimbo wa Sina Jambo. Wakati narudi nimepanga siku ambayo nilipanga kwenda kuonana na babu ndio siku ambayo alifariki. Kwa hiyo safari yangu nikaenda kumzika badala ya kwenda kumuona.
Oh, maskini.
Lakini tulikuwa tunaongea video call, tunaongea nini, na ni mtu ambaye alikuwa akija Dar es Salaam lazima tuonane, nikienda Tanga, kwa sababu yeye ni mtu wa Mbeya, lakini base yake ilikuwa Tanga na Morogoro.
Mm.
Kulikuwa nikienda Tanga lazima nione naye, tunawasiliana. Ni mtu yani ni babu lakini ni mtu ambaye mnaongea, anafuatilia vitu vya vijana, anafuatilia nini, vitu vyote anajua. Kuona umetokea kwenye gazeti atakwambia nimeona hiki, kama hajapenda atakwambia, kama amependa. Ni mtu mwazi sana. Kwa hiyo ni bahati mbaya siku zake za mwisho alitaka sana tuongee, lakini nikapanga safari, kama nimepanga Jumamosi, basi Ijumaa yake akawa amefariki. Kwa Jumamosi mimi ilibidi niende vile vile, lakini kwa kuzika tena, sio kukutana na babu akiwa anaumwa. Yeah.
Nasikia. Pole sana.
Asante.
Kwenye umri wetu huu sisi, kizazi chetu hiki, tumekuwa sio watu wa kurithisha watoto majina. Yeah?
Kweli.
Yaani si ni watu wa kuona jina mtu
Mtandaoni au wapi?
au mchezaji au ma-actress ndio unamuita mwanao majina hayo.
Mchezaji. Yeah. Ndio.
Unadhani ni jambo zuri au ni jambo baya?
Kwa mimi kwa uelewa wangu, kila jamii ina maadili yake, ina asili yake. Unajua huwezi kubadilisha asili. Unaweza kubadilisha dini, unaweza kubadilisha jina, unaweza kubadilisha mambo mengi, lakini huwezi sasa hivi ukasema mimi nabadilisha uraia. Unaweza kubadili, lakini huwezi kubadili asili yako ulipotokea. Kwa hiyo bahati nzuri majina mengi ya asili ni majina ambayo yana maana kwetu na yanaenda kutokomea sasa hivi. Ni nadra sana kukuta watoto wana majina yale ambayo ukisikia unajua ili labda ni la Kibantu au la Kitanzania au la, yani lina hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni jambo zuri kuchukua, kwa mfano mimi sasa hivi nimuite mtoto labda jina la msanii wa nje au jina nimeliona mtandaoni, kwa sababu mimi naamini ni asili yao na lina maana kwenye asili yao. Kwa hiyo the more tuna adapt tabia, tamaduni, tuna adapt mpaka na majina, tunafuta baadhi ya mambo ambayo yana maana kubwa kwenye tafsiri yetu, kwenye maana ya halisi ya sisi ni kina nani na tulipotoka. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni jambo zuri, at least kwenye majina ambayo yana maana kidini au yapo katika vitabu, either ni Qur'an au Bible, mitume, manabii wa Mungu, na majina mengine ambayo linaweza kuwa jina la kizungu au la nini, lakini lina maana kikawaida. Lakini kuna majina ambayo ni majina tu ya asili, labda unajua jina ni la asili ya Kifaransa, wao wenyewe wana maana yao, au la Kijerumani au la wapi, umeona? Yeah. Kwa kwangu mimi sioni kama ni jambo zuri.
Mtoto wako ana jina la kiasili?
Hana jina la kiasili, lakini ana jina la Kiafrika lenye maana. Yeah.
Anaitwa nani?
Nisingependa kusema, lakini ana jina la Kiafrika. Siku moja watu watajua tu jina lake, jina la Kiafrika ambalo ni la Kiafrika lakini lina maana pia. Lina maana nzuri. Yeah.
Safari.
Jina lake ni singependa kulitaja, lakini maana yake ni baraka kutoka kwa Mungu.
Kiswahili au Kiingereza?
Hilo neno, hilo jina lake.
Ile maana yake ya. Maana yake baraka kutoka kwa Mungu, Kiswahili au Kiingereza?
Hiyo maana ni kwa Kiswahili na kwa Kiingereza maana ni hiyo.
You're smart.
Yeah, kwa Kiswahili na kwa Kiingereza maana yake ni hiyo.
Oh, okay.
Yeah.
Baraka kutoka kwa Mungu.
Yeah.
Aisha anaitwa nani?
Hawezi ukipatia hiyo, atakupa zawadi kubwa sana. Hawezi kupatia.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi mziki ni kazi. Tofauti na zamani ilikuwa kama kujishikiza, au ilivyoanza ilikuwa kama uhuni fulani hivi.
Kubwa kabisa.
Wazazi wetu kina Sugu alipataga shida sana. Bahati nzuri hata Sugu mama yake alikuwa anamuelewa kwa kiasi fulani.
Yeah.
Lakini watu wengi kufanya mziki ilikuwa ni kipengele kidogo.
Yeah.
Kwako wewe leo binti yako Safari anaitwa
Yeah. Hapana.
binti yako
Ndio.
kwa zama za Babu William, wewe ndo ungekuwa sasa babu, angekwambia nataka kufanya mziki,
Ndio. Ndio.
ungemuelewa?
Unajua ni binti yangu, lakini pia ni mwanadamu, ni nafsi nyingine kabisa. Sisi wenyewe binafsi yetu kuna mambo ambayo tunamheshimu sana Mungu, lakini kuna vitu ambavyo hataki tufanye. Lakini kuna wakati ukaa peke yako unafanya.
Of course sasa mimi tu ni baba, hata kama mwanadamu anaweza kufanya kitu ambacho hakimpendezi labda Mungu akiwa mwenyewe, unafikiri atawaza kuhusu baba. Kwa hiyo natamani kumpa uhuru wa kufanya, nijue anafanya nini ili hata niweze kumuongoza, na itakuwa vizuri kumjenga katika kile anachokipenda, kwa sababu mtu akifanya kitu ambacho ana passion nacho anaweza kufanya katika ubora sana na katika njia ambazo hata kama hapati kipato au hapati kile ambacho anakitazamia, lakini kwa sababu ni passion yake ni ngumu kuquit, ataendelea kufanya kwa juhudi na namna ambavyo amebarikiwa.
Kitu gani cha mwisho kusearch kwenye simu yako kabla hujakaa?
Kabla sijaja
Kabla hujakaa hapo, kwa sababu ulikuja ulikuwa na simu.
nilikuwa na search namba ya mtu kwenye WhatsApp. Yeah.
Okay. Wewe ni mtu wa simu sana.
Ndio.
Najua unauza simu na vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mtu ambaye kwa mfano nikikuandikia message sasa hivi usiponijibu, ukanijibu kesho kutwa au kesho, naweza kumind kwa sababu kila saa nikikaa na wewe huko kwenye simu.
Ndio. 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 Ndio, kwa bahati mbaya mimi ni mtu wa simu sana. Na natumia simu kwa muda mwingi sana. Lakini kwa bahati mbaya kuna sehemu ambazo sizitumii sana. Mfano WhatsApp, na ndo sehemu ambayo watu wengi wanatuma ujumbe au message za kawaida. Kwa sababu mimi mwanamke wangu pia hatumii sana WhatsApp. Na ndo mmoja kati ya watu ambao nawasiliana nao sana. Kwa hiyo sehemu ambapo yeye hapatumii na mimi mara nyingi nakuwa sipo. Lakini simu hiyo hiyo mimi ndo nasoma labda kitabu, simu hiyo hiyo ndo na sometimes na peruse kwenye tweet, na peruse kwenye vitu vingine. Kwa naweza nikakaa na simu muda mrefu, lakini siingie sehemu zozote ambazo zinaweza kufanya mimi nikakutana na watu ambao natakiwa kuwasiliana nao kwa muda huo. Lakini kawa kwenye simu, kawa labda nasoma vitu YouTube au nasoma vitu wapi wapi, lakini na nimeweka kabisa notification off kwenye sehemu nyingi hasa za jumbe, ili nikiwa na labda nasoma kitabu au nasikiliza kitu isini distract. Kwa hiyo natumia simu kwa muda mwingi, lakini kuna maeneo ambayo kweli, kwa mfano mtu akinitumia DM na nishawahi kufungua DM yake, maana kama mtu sijawahi kufungua DM yake wakati mwingine nakaa upande tofauti, lakini kama nishawahi kufungua DM yake, of course DM yani naweza kusoma prompt hata kama nitachelewa ni muda mchache sana. Au Twitter, DM ya Twitter huwa nafungua haraka na sehemu zingine, lakini kama WhatsApp na kuna sehemu siwezi kuwa sehemu kote wakati wote. Yeah, lakini ukinipigia simu ukaona labda baada ya masaa 6 sijarudi, kweli una haki ya kunimind, kwa sababu mimi simu najitahidi kuwa napitia missed calls na kupiga simu za watu. Yaani ukinipigia ni mara nyingi naweza kupokea kwa wakati, ama hata kama sitopokea kwa wakati nikuta missed calls za kurudia.
Okay. Watu ambao ulikuwa nao mwanzo ambao ni marafiki zako bado ni marafiki zako au kuna baadhi ya watu imebidi wapunguze ili wewe uweze kuendelea?
Ndio. Kwenye maisha sacrifice ni kitu muhimu sana ili uweze kupiga hatua nyingine. Na katika sacrifice, pamoja na kutoka kwenye comfort zone, kubadilisha aina ya watu na nini, lakini huo ni mtihani mgumu sana ambao mimi mpaka leo umenishinda. Mimi nikishafahamiana na wewe, no matter umewahi kunikosea au nini, yani siwezi kupunguza mtu, yani kwamba bwana kuna watu nimewapunguza. Huo ni mtihani ambao umenishinda sana. Kwa hiyo watu wangu ambao nimekuwa nao, nimesoma nao, bado ni marafiki zangu. Kuna namna nawasiliana nao, kuna namna nakutana nao. Tofauti ni ile haiwezi kuwa tu kama zamani, kutokana labda unaweza kuwa busy na mambo mengine. Lakini kuna time tuna hamu ya kukutana na mtu ambao nilikuwa naye primary, tuzungumze stories zetu za zamani. Wakati mwingine natamani kukutana na mtu ambaye nilisoma naye sekondari au nilikuwa naye tu mtaani. Sema bahati mbaya, wakati mwingine unachokitamani sicho unachokutana nacho. Kila mtu ukutana naye sasa hivi, wakati unatamani kushare moments ambazo umewahi kupitia, utakutana kila mtu atakueleza matatizo yake. Unaona? Ambayo inakufanya of course huwezi saidia kila mtu, huwezi maliza shida za watu wote. Kwa hiyo inakufanya wakati mwingine ukitaka kukutana na watu unafikiria mara mbili au mara tatu. Umeona?
Ni advice gani njema kabisa ambayo umeshawahi kupewa na nani alikupa?
Siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu engineer, rais wa Yanga. Tulikuwa tu katika furaha na nini. Sikumbuki tulikuwa tunaongea jambo gani. Lakini nilikuwa nataka kununua kiwanja. Lakini wakati huo kwa namna ambavyo tulizungumza aliniambia naona ni bado.
Kuna ushauri alinipa kuhusiana na maisha na vitu vinavyoenda kwenye ulimwengu, ambao kwangu mimi bado huwa inanisaidiaga sana, kwa sababu kwanza alinielekeza kwamba kila kitu kina wakati wake. Hakuna haja, unajua kwenye hii dunia everything is temporary, hata maisha yenyewe yana ukomo wake, unaelewa? Kwa hiyo hakuna yani kuna wakati huna haja ya kuishi kama utaishi milele. Lazima uwe na time ya kufanya hiki, time ya kufanya hiki, unajipa, sababu kuna wakati wa Mungu na wakati wako. Yani unapopanga mambo yako huna haja ya kulazimisha mambo yani. Kwa tulizungumza vitu vingi, lakini kuna vitu ambavyo alinielezea namna ya kuwa down to earth, namna ya kuona kwa sababu hata yeye aliniambia katika nafasi aliyokuwa nayo na mafanikio aliyokuwa nayo, sio kwamba ni kwa sababu labda alisoma sana, kwa sababu kuna watu pia alisoma nao darasa moja na alihitimu nao sawa, lakini yeye aliwahi kupata kazi kabla ya wenzie wengi sana katika wakati huo, akiwa bado yuko masomoni alikuwa anafanya kazi. Kwa alinipa ushauri mwingine siwezi kuzungumza, lakini alinipa ni vitu ambavyo katika conversation hiyo nilipata vitu vingi ambavyo huwa na nikitaka kufanya mambo yangu na vikumbuka.
Unavikumbuka.
Kwa hiyo Hersi aliwahi kunipa ushauri mzuri na nauheshimu.
Hersi huyu
Ndio.
naelewa urafiki wenu na ukaribu wenu ni wa siku nyingi, sio kwa sababu ya haya ambayo yametokea karibuni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unajua ni mtu wa aina gani.
Ndio.
Najua wewe ni shabiki wa Yanga na najua rais wa Yanga wa sasa hivi ni rafiki yako ambaye mnaenda nyuma zaidi kabla ya urais.
Ndio. Yeah. Kabla ya urais, ndio.
Unadhani klabu iko kwenye mikono salama? Na usizungumzie ushabiki wala urafiki.
Yeah. Kwangu mimi nadhani iko kwenye mikono salama kwa namna ambavyo nimekuwa nikimfahamu, lakini utendaji wa timu ni kitu kingine. Unajua mimi namfahamu katika kama kaka, kama brother, na kwa yale ambayo tumewahi kushirikiana, lakini katika uendeshaji wa timu of course kwake pia ni kitu kipya, na kwenye klabu kubwa kama Yanga na nafasi ambayo yuko nayo pia ni nafasi kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kumpa asilimia zote 100, lakini kwa asilimia kubwa kwa namna ambavyo namfahamu, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kujifunza, ni mwepesi kujifunza, lakini ni mpira ni kitu ambacho nakipenda sana sana kwa mapenzi yake, na klabu ya Yanga ni klabu ambayo naipenda sana. Lakini utendaji wa kawaida kama mtu mwingine ni mtu mzuri sana kwenye utendaji. Kwa hiyo iko kwa mikono salama kwa minajili hiyo, kwa vitu ambavyo navifahamu, kwa picha ambayo mimi naiona, iko kwenye mikono salama.
Umezaliwa wapi wewe?
Mimi nimezaliwa Tanga manispaa, Tanga mjini yani.
Ah, okay.
Ndiyo.
Na wazazi wako ni wa kabila gani?
Baba ni Mchaga, mama ni Mnyakyusa, yani babu ni mtu wa Mbeya, lakini naye alizaliwa Tanga. Umeona, kwa hiyo tuna ndugu pia Tanga, kwa sababu mama yake mama ni mtu wa Tanga Bonde, umeona. Kwa hiyo umeona kuna vitu vingi hapo, ila baba ni Mchaga pande zote mbili. Yeah.
Wazazi wako wakati unakuwa walikuwa pamoja?
Yeah, wakati baba yangu alikuwa anafanya kazi anasafiri safiri, kwa hiyo mimi nimezaliwa Tanga, alafu baba akahamishwa akawa anafanya kazi Shinyanga. Kwa kuna wakati nikawa nakaa na mama, baadaye baba alivyohamia Dar es Salaam akatuchukua mimi na mama tukawa tunakaa naye.
Okay. Kwa hiyo umekuwa ukiwa unawaona wote wawili.
Yeah. Kwa kiasi, kwa karibu ya maisha, yani sehemu kubwa ya maisha yangu.
Wote wapo.
Yeah, namshukuru Mungu tu hapo.
Kwa hiyo saizi wanakula hela zako, sio?
Sio kama wanavyostahili.
Yeah.
Sio kama wanavyostahili. Unajua kuna mtu mmoja aliniambia kwamba ukizaa mtoto wa kike ni baraka kwa sababu watoto wa kike wanakumbuka nyumbani. Ni kweli. Mimi mamangu kwa sababu sio mtu wa kuomba, wakati mwingine namsahau.
Kuomba.
Na huwa inaniumizaga sana. Nikiona labda kuna mtu amenipigia wa mbali afu namsaidia pale alert na huyu namsaidia kiasi basi na idapo ndo na mama naye na nini. Lakini kwa wakati mwingine niseme zangu huwa nawasahau. Na mzee ndo, yani mzee mara chache sana namkumbuka. Kazi.
Lakini wako vizuri, si ndio?
Kwa kiasi, kwa kawaida. Na natamani kwa sasa hivi, unajua sisi mio wakati nakuwa hata marehemu babu yangu hata nilipokuwa naona kipimo cha mafanikio ya mtu ni namna anavyosaidia Na sisi tulikuwa tukisema yule uncle wetu ana uwezo sana, ni kwa sababu yeye ndo anasomesha watoto wa dada yake, yeye ndo anasaidia babu, bibi, nani nani nani.
Kwao.
Lakini kwa sisi sasa hivi imebadilika. Mtu anaweza kuona sasa hivi ana gari zuri akaona kama ni achievement au nini, lakini kwa zamani yani kipimo cha mafanikio kinaangalia kwa namna ambavyo unasaidia. Kwa natamani na mimi ni kuna sehemu niwafikishe wazazi wangu na ndugu wengine, kwa sababu nimesaidiwa na watu wengi, wajomba na nani. Na mimi natamani kuwasaidia kwa kadri nitakavyobarikiwa. Yeah.
That's nice.
Yeah.